Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. So Isaac Mwaura hapo ametokea akasema that President Ruto is the best. Amesema ile kazi Ruto anapiga so far imeprove yeye ndio the best na hakuna msee mwingine atamweza. Na actually anaradiwa anaambia ni aje, let's support this guy arudi tena. Tukiangalia performance yake, explain hapo vizuri sana. Akasema that makazi ameprovidea wasi almost 400K kwenda majuu, makazi different parts of the world. Plus akasema development, akasema Talanta Stadium. Hiyo ndio ameitumia kama example since Ruto alikuwa huko juzi na akatuonyesha mapicha. Alafu akasema kuna ingine hapo, akasema pia do imeongezeka. Hii do tuna wasee kutoka diaspora utuma do, hiyo do imeongezeka for almost 5 billion. Yeah, I think ni $5 billion. Hiyo do imeongezeka. Okay. Of which ni sawa, imeongezeka. So at what cost hizi vitu zote zimefanyika? So tukiangalia like hii 400K wasee wenye wametumwa nje to work in other different parts of the country. So let's say wasee wenye wanakonga wametumwa Middle East, kwenye huenda vibaya, kwenye unapatanga wasee wanateswa, wasee wanadedi. Kama juzi hata nicheki dem alikuwa Turkey hapo, alikuwa na demand do yake, mdosi wake akaanza kumwataka hapo, na cheki dem akirecord, anakuja anagonga simu ni nini. Ni sawa, umetuma watu wote nje, wasee wameanza ku raise concerns, ni aje hapa kunaenda hivi na hivi tunakapitia. As government mmefanya nini? Kuna kitu yoyote? Hata Karungo Thang'wa akaenda hadi Saudi akarecord kuna families wako stuck huko kwa streets na watu na nini. Still gava sidhani hata iliwahi waendea ma anything. So yes, mmefanya hii na hii na hii. Kuna wasee hata wako stranded huko Russia, wako stuck Russia na wako kwa vita na nini. Wasee wanasema ni aje, manze tusaidieni. Gava still bado wana come out, ile agency tuna expect wa come out nayo kurespond bado. Ndapo akuja natuambia tumerudisha watu mbao, kuna wengine, but action ni nini? Sina, I thought inafanga inakuwa ni government to government. Ni aje Russia, kuna wase wetu umepeleka huko wamekwama, walipeleka huko na agents wako rogue, tunadai warudi. As per statistics, tuko na wase kama so mbili wako huko, au wase so far tunaweza count kama wase mbao wamerudi. Au wase wengine wote wako wapi? Tunataka feedback from your side. Unacheki. Lakini sasa inakonga ni kama hey, tutaona until report zitoke Ukraine ama Russia, msee amededi, wase wameshikwa, ndio sasa tunakuja tena tunaona gaba, hey, tunafanya kitu tunamrudisha. Sasa huu mmoja unamrudisha na wale wengine wote wenye wako stuck huko na nini na nini, kunaenda aje? Si mna demand kwa hii gava ni aje? Si mtupatia wase wenye mmepeleka huko vita. Ama uwakaje? Kama ni wase wako stuck tuseme Saudi. Ni aje kuna wase wako stuck Saudi, tunataka kuprocess kila kitu ende home via the embassy. Wanaweza make announcement ni aje, kama uko Saudi na uko stuck unakapitia, unaweza enda embassy, enda embassy. Kama huwezi enda embassy, text hii number, tuma details zako na location, watakam. So tukisema yes, tunatuma wase wote majuu makazi, but kakikunukia unafanya hivi na hivi na hivi. Iko sawa. Si kusema tu tunatuma tu, tumetuma wase sone nje, tumeprovidea jobs na tunajua aim ya kuprovidea hizi jobs ni ile returns yenye inakam. Ile ndio yenye wase wanatuma mtande mnataka increase. So inakuwa zie haiwezi. Kama ni infrastructure I think maybe amekuwa kichangamka kadhaa. Talanta Stadium iko fiti. Hata alituonesha jana juzi, I think ilikuwa iko poa sana. Hiyo study yenyewe inakaa fiti hapa, tutampea roho safi na kaa poa. Pia Mau Summit Road I think sasa inajengwa na mabarabara kadhaa if zitajengwa ni sawa. Bomas inatengenezwa tena. Ni sawa. Acha tumpe time tuone. Juu saa zingine hata unajua hata tuwezi differentiate project za Uhuru hizi za barabara na zake. Juu hivi ilikuwa under construction, hamwezi sema sasa tutajenga hii barabara. Still itaendelea. Na ni wewe ndio president, Uhuru hawezi kuja kuifungua. Definitely tutaka muifungue na utuambie mnaona nimedeliver barabara. So kwa infrastructure tuseme yes, inaonekana ni kama kuna kitu inafanyika hapa na pale. Na kuna pale pia inaweza mpea points kadhaa. But Isaac Mwaura hapo amemlamba sana. Yeye anadai ile kazi amepiga ni kazi mob ni nini. Wase wakuja wamsupport, wanafaa kujua that Ruto is the best that tunaweza have right now. Na ndio anatupeleka Singapore.
Unaona? And then hata akasema that corruption inaanza kureduce since wanatoa ile human interruption ya do. Awasi kuinteract na do hiyo wanataka kuitoa, wasi walipe kila kitu almost na eCitizen. Akisema mambo kwa eCitizen almost daily wanaweza kupata 1 billion. Hiyo ni do mingi na ni do fiti. 1 billion per day wanaweza kupata, yes. I think kuna do mingi sana inapoteleanga hapo in between. Pesa mingi inaibiwa. Kuna places zingine zenye maybe watu wanafaa kulipa na eCitizen, wasi wanaitishwa cash. Na kuna services zingine zenye maybe bado hazijawekwa kwa eCitizen zinalipwa na cash na wasi wanakulia. Na kuna instance zingine zenye do yenyewe inaenda missing kwa eCitizen. Na siku hizi nimekuwa nikinotice do yenye inaenda missing si do ya mamillions. Siku hizi imekuwa ni mabillions. Hii scandal zote ni billions. NYS imegonga tena billions. Nini eCitizen kuibua billions. Do ya shule billions. Hapo kwa shule unapata kuna ghost students, ghost schools, zote ni billions zinahusika. But hata nilikuwa nimecheki newspaper ya leo, I think ilikuwa ni ya Nation. Ilikuwa na imeandikwa hapo "Who cares?" Sasa alafu wameweka hizo ma scandals mob mob hapa. Hii yenye inapia hapa. Sasa itakuwa kwa screen mzima nikiongea hizi ma scandals kama 200 ziko hapa. Na hizi scandals zote zinahusikana na tu mabillions. Hakuna story ya mamillions siku hizi, ni mabillions zinaenda missing. So if hii ndio wanasema improvement that corruption na reduce. Na saizi ndio tunaweza sema corruption ime increase sana. Before I think time ya Uhuru, yes, kuwezi kosa kulikuwa na mascandals, but sidhani zilikuwa inafika hii do yote. Time ya Kibaki the same thing, sidhani ilikuwa inafika hii do yote. Time ya Moi siko sure juu hata sikuwa isikia sikia. Time ya Kibaki I think kidogo kidogo nilikuwa nasikia. Time ya Uhuru nilikuwa msee mbigi, so nilikuwa nasikia zikigonga NYS sijui nini nini. But I think this time zimekuwa ni mob sana. Whatever, hata kama NYS iligongwa Uhuru akiwa, hii niko sure hii ime double ama ime triple the amount. Hebu nitacheki, nitaweka hizo scandal za Uhuru hapa. Nitaweka zote hizo scandal zilitokea Uhuru kuwa president. Na niweka zile scandal zote zenye zimetokea Ruto akiwa president for just 4 years. Tucheki. Tunazicompare hapa, zitakuwa hapa. Tuone nani ako na mob. So I think saa hizi ndivyo kuna scandals mob sana. Ndio imekuwa ikiibua vibaya sana. So hapo inaweza kuwa yes unafanya kazi, but yes hatuoni action yoyote kutoka kwenyu wasa ukishikwa na scandals. At least washikwe ni si kutolewa tu kwa position zi dodo imeenda ni kushikwa na ma investigations zinaanza. Tunaanza ku reclaim manini nini do ama ma properties tunazichukua, yeah. So pia ma politicians wanafuatiliwa, si wenye wameiba do, si wenye wafanye development anywhere. Si ati msee akialign na UDA sasa ni hivyo. Unacheki? So hapo Isaac Mwaura tunaweza sema lazima pia ajaribu protect kazi juu hiyo ni yeye ni government ama president spokesperson. Yeye ni one of those, I think either government ama president. Wakiwa na ule msee mwenye alikuwa Citizen, mmoja wao amehold hizo position, wote wawili wako na hiyo ya government na ya president spokesperson. So hapo lazima protect kazi yake, na niko sure pia anakulia vizuri sana, so hawezi taka kumess na hiyo. So ako sure like mimi nataka urudi niendelee na kazi. Juu watu wengi jo usiporudi wanalosingi kazi sana. Juu I think hata maambassador na nini wasi waappointiwa na gava. Gava ikiingia ina appoint watu wao. Wale wote wenye walikuwa job wanaenda home almost wote. Kama ulikuwa umealign na side ya opposition ama is my opponent, mnaishia home karibu nyinyi wote. So hapa lazima ata protect kazi. But then tukiwa hapo kwa UDA pia nimecheki kuna mzee fulani ameenda kwa koti akadai that ODM kukuwe na constitutional reforms that UDA wasikubalishwe kutumia State House kuhold political rallies. Wanasema huku hakufai any state lodges ama State House hakufai kuwa na any political rallies kwa ndani. It's against the constitution due to that fact that mnatumia hii State House ina sasa tutasemaje, to advance your political careers na ma nini while yani kujenga chama yenyu na which of which haifai, unaona, cause hizi ni state assets, si zenyu. Mkitaka kuhold rallies, nyinyi endeni mhold rallies huko nje kwenye kunafaa, kuna magrao na nini, endeni mhold rallies huko nje, but hapa kwa State House hamfai kuwa mkuja hizi mamikutano. Hata wanasema kama ile yenye ilikuwa juzi ya wase wa UDA, almost wase 12K walienda huko. Wanasema vitu kama hizo hazifai ku happen kwa State House ama anywhere else, kwa hizi state lodges zenye president huenda kukaa, hazifai ku happen. Na hivi na happen huko, Juu kuna cost itakuwa encountered, kuna security, kuna kudishi, kuna security, kudishi, kuna hizo mahema, maviti, manini, hizo vitu zote zita cost do. Hii do nani anasimamia? Juu hizi ni vitu tuko tunaweka kwa budget that president atakuwa na host political rallies kwa State House. So ndio wanasema ni aje, tunataka budget tujue zimekuwa mkispend pesa ngapi kwa hizi vitu, nacheki na ikuwe iputiwe out into the public. Alafu sasa constitutional ikichenjiwe reforms, ikuwe uwezi fanyia hizi political rallies kwa State House ama state lodges anywhere kwa country. Wewe ukitaka kupiga vipindi zako za politics unaenda huko nje, lakini ukikuja kwa hii hapa tuna expect kazi, hatu expect wazee wakuja hapa daily. Hizo zote I think nizo wase, akita wase wa UDA huko ndani, akita wase wa ODM huko pia, kita hizi empowerment zake zikitana huko upewa manduthi na nini, zote hizo zifai kuwa hosted huko kwa State House, wanafaa kuzihostia place ingine. But sasa hii wanaitumia to their political advantage, cause wao ndio wana benefit kama UDA the whole time. Hata hii ya juzi vile kwa wameenda hapo wamevaa makala za UDA, that shows hii ni event ya UDA, haihusiki anything na the state. Hii ni event separate sana na ifai kuwa hapa, na whatever mna spend hapa iko mmetuwekea sisi tuwalipie kukuja kufanya hizi vitu zote. Kenye mtadishi, security mnapewa, hizi viti na dini, hizi matent, hizi zote ziko on sisi, haiko on UDA. So that's why anasema ni aje pia tunataka kujua budget na tuuliziwe nani kama UDA walilipa government kufanya hizi vitu ama kama government ndio ilicater for everything. So huyu msee anaitisha, ndaweka, sikumbuki huyo lawyer anaitwa nani hapa, nitaweka junior amepeleka hiyo petition High Court, tuona vile kutaenda juu yenyewe. Hata vile nimecheki ndio nimefikiria nikasema, by the way, haifai juu time yote sikuiona Uhuru akihost nini, akifanya political rallies huko kwa State House. Kibaki hata sikuimcheki ikifanya shit yoyote huko, but of a sudden Ruto anazifanya almost kila wiki, kuna event State House, kuna event State House, na hapo ile do yote inatumika definitely. Ndio maana budget ya State House inakuanga juu hivyo, juu kila kitu inatumika iko juu yetu. Ile do hao wasi watajengwa, ile do kutalipwa ma security na mana manini, hiyo do yote inaekewa kwetu. Nikaona by the way hapo ina make sense, ina make sense. So pia nilicheki Ruto akidai that Azimio wanajaribu kuifufua na Azimio is dead without ODM. So is it true Azimio is dead without ODM? Eh, somehow ni ukweli, but if wataweza kuretain other members wenye wata break kutoka ODM bado watakuwa wako sawa. Juu ODM, Azimio ilikuwa mostly ni wase wa ODM ndio walikuwa like tungewaona sana, na wao ndio walikuwa na presidential candidate, but haimaanishi pia ni wao tu walikuwa peke yao, ilikuwa na maparties zingine mob. So hivyo wanajaribu kuifufua na waweze kuvuta some of the portion yao leaders wenye wako one term waende side ya Azimio. Nadhani inaweza survive juu ukipata kama hawa wote wa young waende Azimio na wapige tu mouth tu vizuri, inafufuka mbaya sana. Juu wale watu kidogo watabaki ni wale wenye walipewa kazi kwa gava na hawa si wenye ni wazae ndio tu watabaki ile ODM ya kitambo. So haitakuwa na nguvu as much comparing to all these young niggas kuenda kwa Azimio. So hapo kuifufua, nadhani hiyo ilikuwa move fiti sana ya Uhuru. Hiyo ni kumake sure wana prevent ODM kutoka. Na ukiona Ruto akibonga story ya Azimio saa hizi, that means hakuwa na expect hiyo move. So vile imekama hapa akajua shit. Sasa hii lazima tuicrash, tuseme Azimio imededi na tulimaliza 2022 vile tuliwapiga kwa uchaguzi. Pia Gachagua akatokea akasema that UDA is dead without Mount Kenya. Of which enyewe hiyo ni ukweli. Enyewe Mount Kenya tulikuwa unajua hiyo time hata mimi kama MP wa kwetu ni nani? Muchatha. MP wa kwetu Muchatha. I think ni anaitangwa Kawanjiku. Huyo msee sikuwahi muona, sikuwahi musikia before that. But the fact sijui huyo MP mwingine sijui alidedi ama alikuwa, I think huyo MP mwingine alidedi. Ndio huyo akachaguliwa kwa by election, alafu akarudi na UDA akakuja kama ameingia. So najua hiyo by election angejitetea that sikupata time ya kufanya kazi, ndio tu nimechukua, nilikuwa namaliza kazi za huyu. So kazi zangu bado sijaanza. Hiyo angejitetea sikuwa na time enough.
But this time ndio akaanza kuitwa Kagege, akakuwa ni ai, huyu msee tulimchagua kwa nini? Huyu msee tulimchagua tu juu kwa UDA. So UDA bila mountain itakuwa ni tricky sana. Juu kila mtu alisimama na UDA, kila mtu. Kila kitu ilikuwa ni yellow. So kama uko hata uko unaangalia, so ukienda kuvote ilikuwa ni UDA peke yake. Una tick UDA, Wamatangi, nani nani nani, zote ni UDA ni. So this time ikiwa UDA mlima imewatoka itakuwa ni tricky sana. Sasa mtu akienda kuvote pale ni unakuwa careful by the way. Hiyo stuff ya kama tuseme time ya Jubilee, I think ili happen. TNA ya kwanza ilikuwa TNA. TNA ili happen the same Jubilee ilikuwa ni hata too much than TNA. So Jubilee nayo ikakam. Jubilee kila msee alikuwa anaenda tu Jubilee, Jubilee, Jubilee. Nani nani nani. Unapata hiyo Waititu sijui nani nani Uhuru. Tik tik zote walikuwa tu ni hivyo. Pia hata saa hizi hiyo hata 2022 UDA ilikuwa tu ni the same. Wase wote wenye walichaguliwa walikuwa UDA, MCA, MP, masenator, governor na president. Wase walikuwa na tick UDA zote. But I think it's high time sasa tunaangalia, unaweza kuwa uko UDA lakini hatuoni kama unaweza tufanyia kazi. Umekuwa hapo for 5 years hujafanya shit yoyote, acha tupee mtu mwingine. Hapo ndipo saa zingine unapata independent candidate ameweza kusell agenda yake vizuri, huenda anarudi. Huenda anachaguliwa juu aliweza convince wasee rather than kuwa na party na anapiga opponent vizuri. Unajua pia ni kitu muhimu sana. Pale hivi tukiwa kwa campaign ni kama tuko kwa vita. So mimi nitakuwa na kudunga kila saa nikipata chance. Unaona? Kwanza wewe mwenye umekuwa kwa gava for 5 years, mimi sijakuwa kwa gava for 5 years. Nimekuwa nikiona makosa yako tu nikijitayarisha tu, nilikuwa tu nafanya press up tu pale kando. Na cheki, napitia tu vitu ulisema, vitu ulipromise. Huyu msee alitupromise hii barabara itakuwa sawa until wala haijaiguzwa. Nini nini. So kila area na identify kitu ulisema utafanya. Sasa nakuja sasa. Time ya campaign nakuja sasa na dai zile vitu zote zenye hujafanya na ulisema utafanya ndizo nakuchimba nazo. Na kuchimba mbaya. Na make sure hapo nimekuchomea design yenyewe unaona hii ground inaenda. Na kama nakuchomea, alisema atatengeza barabara, alisema atafanya, atafanya. Wewe ndio ulisema. Na mimi nasema hivi, nakuja na sell agenda yangu vizuri. Na wasee naachia wanaamua. But pale ni battlefield, lazima pia unadunga opponent wako vizuri sana. Ni unakanyaga shingo, unaona? Una make sure umeikanyaga, unaona? Una make sure ni huyu msee by the time ana recover hii atapata nishatoa kitu kingine. By the time anaenda ku recover hivi nishatoa kitu kingine. That's why Ruto na Gachagua hupelekana hivyo. Lazima una make sure opponent wako ako chini. Ndio na mada, si usimwache tu hivyo breathing breathing nini nini. Vile tu Ruto alifanyia Gachagua, I'll make sure ndakuimpeach tu na ni make sure hiyo impeachment tutaitoa. Huwezi simama. Yes, unaweza enda upige kelele huko nje, siwezi kumada, yes. Enda upige kelele huko nje, but mtu mwingine ndio utasupport, lakini si wewe. Same thing, ukienda kwa ground na make sure opponent wako na mwacha. Na make sure huyu msee kama ataweza kurecover from me, akishinda hii ni mngori. Lakini ile damage nda cause ni damage nyingine ikae. Yeah. So hapo napata round itabaki tumekuwa very careful. By the way, hata leo asubuhi ndio nilikuwa naongea na beshte yangu nikamwambia jo, this time lazima ni vote. Lazima niende nichukue kura na lazima ni vote. Siwezi kosa kuvote. Sitakuwa napiga kelele hapa na sijai vote. Yaani hizo elections. Elections ngapi? Mbili. Nafaa kuwa nimevote elections mbili I think. Ni mbili tu, si mingi tena. Tena msinikashifu hapo nikaa niko 45. Niko tu tuadikilia. So hizi elections mbili sijai si kuvote. So la next nitakuwa na make sure na vote. Na nikikuja sasa kupiga kelele ni nilivote. Ndio hii. Msiwe kwa kidole gani ndio hii nilivote. Sitaki hiyo mchezo tena. So lazima msee atokee hapo nje una vote. So make sure umechukua makura. Because hata mimi siwezi ngoja, naenda kuchukua voters card mbaya sana. Lazima ni make sure nimevote. Hii kitu inakuja kutua, sikuifikiria inakuanga hivyo. Juu hata all this time sikuifikiria that is very important. Unajua nilikuwa nasema nani yako sahi juu Uhuru, Uhuru si anatushughulikia. Yeah, muda wa nyumba, tuko safe. Lakini unakuja unaona wase ujiprotect tu. Ukifeel uko threatened, time Ruto alifeel ako threatened. Quick fast, baba ni aje, so come tuketi chini. Nikashindwa, umeita mchawi tena. Si uko unatuambia baba ni mchawi, kumeenda aje? Unataka kuketi chini na mchawi. Sikakuwa, okay. Sisi ndio manongo. Nyinyi hapo juu mnadishi tu.
Ina mambo, ina mambo. So this time nimeamua jo lazima niende nichukue voters card. Lazima kuvote. Liwe liwalo, lazima kuvote. Anyway, hapa ni East Side, like, subscribe and comment. See you on the next one.
And also what we are telling Kenyans is that based on our success, now we can believe that we can move to the first world. And that is why, by the way, I need to say this very clearly, Kenya will really stand to lose if anything else was to happen otherwise. I can say confidently, as a government spokesman, but also as a Kenyan, that His Excellency President William Ruto is even overworking. He is the best president we can have. His forthrightness, his vision, his commitment to ensuring that we actually have something that is working, a country that is growing, is for sure. And the results can be seen now. Those who are saying that we are not doing anything, now the houses are there. We've taken over 400,000 people to go and work abroad. Our remittances are over $5 billion, 660 billion Kenya shillings. And even infrastructure, you just saw him on Saturday at the Talanta Sports Stadium, the biggest ever. In fact, for your information, the biggest capacity in Singapore, I think, is 55,000. Ours is 60,000. 3,000 parking capacity. Kenya is moving. And so therefore, this is a call to rally support for all of us to join this. I know there are political contestations and formations that are making it towards the 2027. But I want to appeal to you as a patriotic Kenyan that it is important to finish this journey of transformation. Because sometimes when you look at those who are rallying to oppose the government, and it is their right anyway, you can almost sense that they are doing it so that they stop this transformation because it will take the sails away from them. And that is not patriotic. I would want to urge Kenyans to see through their intentions, that we have something that we are delivering, and indeed at some point we made painful decisions. Extremely painful, I must confess. But now they are bearing fruits. Just like you are taking your child to school, sometimes they don't want to wake up in the morning to go, but eventually when they become a doctor, a lawyer, and they're able to stand on their own, they will say, "Thank you, Daddy, thank you, Mommy, you did it for me." That is where we are.